Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Kuingia kwenye kipindi cha pili na akaweza kupata goli, na namna ambavyo goli alikuwa anafunga, amefunga kwa Kevin. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye unaona ni namna gani ambavyo akiwa anaitazama goli, fikra zake, utulivu wake, machaguo yake sahihi huwa yanampeleka kwenye faida zaidi kuliko hasara. Lakini pia kwa kingine ambacho yuko nao Bernard Morrison ni yule yule kwamba akiwa anacheza winga ni mara nyingi sana huwa ana force sana kucut in kuweza kuingia kwenye box kwa ajili ya kutengeneza faulo aidha na penalty kiujumla. Kwa hiyo bado Young Africans imepata mtu sahihi. Wakati huo ukiangalia katika winga za Dar es Salaam Young Africans yupo Kisinda, yupo Morocco, yupo Farid Mussa. Kwa hiyo kwa namna moja kwa namna nyingine, kwa jinsi ambavyo nimemtazama Morrison moja kwa moja anaweza kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha kuweza kuanza.
Yes. Lakini wanasema hawajaona yale machachari ya Morrison, yani kwenye mchezo saa ameshinda, lakini bado hajaonekana yule Morrison ambaye watu wamemzoea, mara atafanya tukio hilo kwenye uwanja, watu watafurahi, mara atafanya hivi. Yani kuna tunaweza kusema ana vitu vingi sana ambavyo bado Morrison hajaonyesha watu tangu arejee kwenye kikosi.
Yes,
Jana watu wanamtafuta uje Morrison, mpira unachezwa, watu wanamtafuta Morrison amegusa mpira. Wanaona watu wamekuja ameshinda goli na vitu kama hivyo.
Morrison, ukitaka umuone Morrison ni hatari zaidi endapo timu inahitaji kuweza kupata matokeo. Ni mzuri zaidi kwenye kuforce. Pressing yake ni ya hali ya juu zaidi. Jana watu wengi huenda labda kumuona Bernard Morrison yule kwa sababu tayari timu ishakuwa na matokeo, ishapata magoli matatu. Yeye anaingia kuweza kuongeza nguvu tu na kuweza kupata fitness, namna jinsi ambavyo anarudi kutoka nje ya lili kuweza kutengeneza fomu yake kurudi taratibu taratibu. Kwa hiyo muda ambao amepata ndio umeona hata goli alivyolipata, yani alikuwa anachekelea kwa kile kitu ambacho amekifanya, yani anafurahia kwamba goli ambayo nimefunga, yeye anaenjoy kitu ambacho amekifanya.
Ana enjoy kitu ambacho amekifanya.
Ni mchezaji ambaye anajielewa nini cha kufanya, ndio maana hata goli lilivyofungwa hakushangilia sana, akawa anashangilia tu kwa matani, akaenda kwa kocha wake wa viungo akawa anampiga kama makonzi, na watu wakatafsiri vingine, huenda labda yale makonzi yatakwenda kumkuta nani ndani ya wiki hii. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anapenda sana kiki, ni mchezaji ambaye anapenda sana kukera, na ukitaka kumjua hivyo mpe mchezo mgumu, yani kwenye mechi ngumu.
Tayari analijua soka la Bongo, yani anajua mashabiki wa Bongo.
Analijua soka la Bongo, mashabiki wa Bongo wanahitaji nini. Kwa hiyo mara kadhaa huwa anaonesha hivyo. Kwa hiyo tuendelee kuweza kusubiria kuona Bernard Morrison hususan kwenye mechi ya dabi ni kitu gani ambacho anakifanya, maana tumeona mara kadhaa alipokuwepo Yanga tayari alishafunga kwenye dabi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaifahamu vizuri dabi, ni mchezaji ambaye anaifahamu vizuri Simba na Yanga, amecheza kote Simba, amecheza Yanga. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anatengeneza historia. Kama atapata nafasi kuweza kucheza kwenye mechi ya dabi, atatengeneza tena historia kwenye kari yake ya soka.
Unapozungumzia dabi nimekumbuka dabi moja hivi, ilikuwa sio ni mwaka gani, alikuwa hayati JPM. Nakumbuka Morrison alikuwa anacheza Yanga kipindi hicho, alishinda akawa anashangilia ile style yake ya kutambaa ile. Ndio picha ambayo ilikuwa inakuja faster. Sasa tuzungumzie penalty ya kwanza ambayo imetoka jana, kwa sababu mimi taarifa zangu mara nyingi na relate kutoka mtandaoni. Tuachane na ile penalty ya pili ya Clement Mzize, kosa ambalo alifanyiwa. Penalty ya kwanza ya Fiston Kalala Mayele nimeona imelalamikiwa sana na watu mtandaoni, hususan watani wao Simba Sports Club, mashabiki wao wakisema kwamba penalty easy sana, penalty nyepesi sana mwamuzi kutoa kwenye mechi ya jana. Inaonekana kama mwamuzi aliwatafutia Yanga mwanzo mzuri, kwa sababu tukiangalia Yanga kama alikuwa anashambulia, atengeneza nafasi, anaforce apate bao la mapema, lakini iko kitu kama kinashindikana. Baada ya kuruhusu bao la kwanza tu, bao la penalty, ikawa kama mvua ya mabao imefunguka, maana ikawa Kagera kama tayari washapoteza confidence, washatoka nje ya mchezo.
Kabisa.
Penalty ya kwanza kwa upande wako ni tafsiri vipi? Ilikuwa ni penalty halali? Tunaona mtandaoni watu kwa wanalalamika kusema kwamba ni penalty ambayo ilikuwa nyepesi sana mwamuzi kuweza kuitoa.
Kwa mujibu wa sheria za 17 za mpira wa miguu, faulo yoyote ambayo inachezwa ndani ya 18 ni penalty. Kwa hiyo haijalishi kwamba ni ngumu kiasi gani au ni ize kiasi gani, haijalishi kwamba mchezaji aliyochezewa faulo ameumia kiasi gani, haijalishi kwamba ni namna gani ambavyo nguvu zilivyotumika kuonesha mchezaji kachezewa faulo ni kiasi gani. Kwa hiyo tusimamie kwamba sheria za mpira zinaeleza kwamba faulo yoyote ndani ya 18 ni penalty, na Fiston Mayele aliweza kufanyiwa hivyo na Abdalla Mfuko, na walikuwa ni mabeki wawili wakiweza akimwadaa Fiston Mayele. Lakini pia ukiangalia picha za marejeo kuna contact ambayo ilikuwepo kati ya mabeki na mshambuliaji Fiston Mayele. Kwa hiyo dhahiri shahiri kabisa ni penalty.
Sawa, all in all tukimalizia, Young Africans ana pointi 68, sio? Anayemfuata Simba Sports Club ana pointi 60. Unachokiona hapo kwenye ligi kuu Tanzania bara, inawezekana Young Africans akamaliza michezo yote ikawa ndio ligi ambayo Young Africans anaondoka akiwa na mshindaji, yani tunasema top scorer ambaye ana mabao mengi na pointi nyingi, kwamba Simba hatuweza kupunguza ile gap la pointi 8, ataendelea kumzidi kwenye pointi hilo, kwenye hizo pointi zote 8.
Kwa msimu huu Dar es Salaam Young Africans ina nafasi kubwa sana ya kuweza kutwaa ubingwa wa NBC kwa sababu tofauti tofauti. Kwanza ndio timu pekee ambayo imefungwa mechi chache zaidi, imefungwa mechi moja tu dhidi ya EF, na toka mechi wafungwe na EF wamecheza mechi takribani 12 hakuweza kufungwa mechi yoyote ile, na katika kila mechi hizo 12 kila mechi wameweza kupata goli, hata kama wamepata sare lakini wameweza kupata goli. Kwa hiyo ni timu ambayo inaonyesha kwamba kila mechi ina faida ya kuweza kupachika mpira wavuni. Kwa hiyo kama una wachezaji ambao kila mechi wanaweza kupachika mpira wavuni, kwa hiyo kwa tafsiri kubwa kwamba una nafasi kubwa wewe ya kila mechi kuweza kufunga, na mtu huwezi kupata alama tatu pasipo kufunga. Kwa hiyo namna ambavyo wanafunga pia ndo wanazidi kutengeneza kukusanya alama.
Yeah.
Lakini pia katika upande wa ulinzi Diarra anaongoza clean sheet, ana clean sheet 15. Kwa hiyo namna ambavyo msimu huu, namna ambavyo anacheza kikosi chao ndo timu ambayo imeruhusu magoli machache zaidi, kwa sababu mechi 15 Diarra ametoka bila kufungwa. Kwa hiyo ni mchezaji ambao wa daraja la juu, na inatengeneza tafsiri kwamba Yanga katika eneo la ulinzi wako vizuri zaidi. Sasa ukiwa vizuri zaidi katika eneo la ulinzi, ukiwa vizuri zaidi katika eneo la ushambuliaji, basi una nafasi kubwa sana wewe kuweza kutwaa ubingwa wa msimu huu. Na sasa hivi wana faida ya alama 8, lakini michezo imebaki ni michezo michache. Yanga akishinda mchezo mmoja, akishinda mchezo mmoja unaofuata dhidi ya mtani wake Simba Sports Club, tayari Yanga anatangaza ubingwa.
Sawa sawa. Na pia maoni yako unaweza kutuachia hapo chini, itakuwa ni vizuri kabisa. Wewe unaonaje ligi kuu ya NBC vile ambavyo inapoelekea, mechi chache zimebaki, tukiona dabi tarehe 16 hapo itachezwa, mchezo ambao wenyewe tunasema Bongo, yani ni bora vilabu vyetu viwili Simba iwe Yanga, hata yoyote akichukua ubingwa, lakini hakuna mtu ambaye anapenda kufungwa na mwenzake. Hakuna timu ambayo inapenda kufungwa. Simba hapendi kufungwa na Yanga na Yanga hapendi kufungwa na Simba. Hivi ubingwa huu tunauchukulia wa namna gani? Ikitokea labda Simba sawa amezidiwa pointi 8 ila akampiga Young Africans akamchapa pale Lupaso, unadhani mashabiki wa Yanga watafurahia tu ule ubingwa, watakuwa wao wanajinasibu kwa kuchukua ubingwa misimu miwili mfululizo, au hii itawaharibia ile ladha ya ubingwa?
Siku zote unaposherekea kitu usherekee na vichagizo au vibwagizo. Ushaona? Kwa Dar es Salaam Young Africans watahitaji kuweza kutwaa, yani kuna furaha za aina mbili, kuna furaha ya ubingwa, lakini kuna furaha ya ubingwa na kuweza kumfunga mtani. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kwa Yanga wanahitaji waweze kuchukua ubingwa na waweze kumtangazia ubingwa mtani wao kwa kuweza kumfunga. Lakini hivyo hivyo nao kwa upande wa Simba kuna huzuni ya kuweza kupoteza ubingwa pasipo kufungwa, lakini kuna huzuni kidogo ambayo inaendana na furaha kwamba umepoteza ubingwa lakini umeweza kumfunga huyo bingwa.
Ubingwa, yes.
Lakini ukiangalia kwenye rekodi Simba Wana miaka takribani huu watatu toka 2019 hawajawahi kumfunga Yanga. Kwa hiyo katika mechi ambazo zimechezwa Yanga wanapata ushindi au aidha ni sare. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakwenda kuonesha ndani ya hii misimu mitatu, je, kweli Simba ni kibonde wa Yanga?
Yes. Ina maana hapo kuna misimu msimu 2019 Simba asha kuchukua ubingwa lakini hakumfunga Yanga.
Ya kabisa. Na rekodi zinavyoonyesha namna ya dabi jinsi zilivyo, mara nyingi zaidi kwamba timu ambayo inachukua ubingwa basi kwenye dabi ndio inafungwa kwa rekodi.
Yes, tunaweza kusema dabi hiyo mashabiki wa Yanga wajiandae kwa lolote.
Kila shabiki aweze kujiandaa kwa sababu ni mchezo mgumu ambao dabi huwa haitabiriki, lakini mimi naangalia kwenye rekodi mara nyingi zaidi kwamba timu inayochukua ubingwa kwenye dabi huwa mara nyingi inafungwa.
So, Yes.
Kama sio kufungwa basi ni sare, lakini mara nyingi huwaga inafungwa, na timu ambayo inakuwaga dhaifu ndani ya msimu huo basi huwaga inapata matokeo. Tumeona Yanga ya kubwa kuliko Yanga ya bakuli, Yanga alialia, lakini iliweza kupata matokeo ndani ya Simba ambao Simba alikuwa vizuri kweli kweli. Kwa hiyo dabi inakuwaga na matokeo ya aina yake.
Basi sawa, sisi mpaka kufikia hapa tumefikia tamati leo hapa pointi ya msingi. Basi usisahau kusubscribe ili uwe kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.